For the flesh.
Vita yetu katika roho.
Our fighting is the spiritual world.
Wakati mwingine anaweza kaja mtu akawa anakupanikisha kabisa,
Sometimes it may come by someone to panic, put you panic.
anajaribu kukuingizia maneno ya uchochezi ili uonyeshe reaction kutoka ndani, uonyeshe paniki, uanze kupambana naye katika damu na nyama.
So that I can give you, so that you can react, so that you can panic, so that you can panic through the flesh.
Lazima ujue huyo ni shetani, anataka kuharibu psychology yako kwanza, alafu akushambulie vizuri.
You know, you are supposed to know that he need to, so that he can fight for you.
Hata adui akija na kupanikisha vipi, usikubali kupaniki.
Even when he comes here, don't allow to panic.
Usikubali kabisa kupaniki.
Don't allow to panic.
Umekuja mtu amekuvalia kanga sana, hey, hey. No. Usirudishe.
Don't allow to give them back to fight.
Rudi ndani.
Come inside.
Muulize Mungu,
Just ask for the Lord.
kwa nini huyu amekuja hapa na kunifanyia fedhea mbele za umati wa watu?
Why do this come here to insult me in front of the people?
Ananitukana matusi mbele za watu, ananinyanyasa mbele za watu, ananifanyia hiki na hiki mbele za watu.
He or she tend to insult me, embarrass me in front of he do things this and this.
Kwa nini?
Why?
Nimemkosea nini?
Where am I wrong to him or her?
Mungu sio dhalimu.
The Lord is not
Mungu sio dhalimu kabisa, wala Mungu sio muongo, wala sio wa ajabu.
a liar, you see.
Na kuhakikishia kabisa,
I assure you now,
utamuona adui yako anavuliwa nguo mchana kweupe,
you will see your enemy tend to be naked.
anaingia kwenye aibu ambayo wewe haukuidhania.
Tend to be naked in front of the people.
Anaweza akawa amefurahi kukucheka kwenye hadhira ya watu, mbele za watu amekuvua nguo, amekudhalilisha, anajisikia raha kabisa.
He may tend to be happy. He may feel happy because he put you naked.
Mpe muda. Mungu wetu ni Mungu wa muda, ni Mungu wa muda.
Give him water. Our Lord is the Lord of time.
Toa muda, mwambie Mungu amenidhalilisha huyu, ninamkabidhi mbele yako.
Give time. Tell God that he is at me.
Toa muda, atadhalilika yeye mchana kweupe.
I give you this to you. He resulted the air.
Nyakati ambayo utakuwa umeshasahau, na Mungu atakukumbusha kwamba huyu alikutendea ubaya kwa kumdhalilisha mbele ya hadhira ya watu.
The time when you tend to be forgotten. God tend to remember. He tend to remind you.
Atamvua nguo mchana kweupe, nyakati ambayo haukuitarajia kwenye maisha yako.
He tend to be naked. Time when you never expected. See?
Oh, ananicheka sana, sijui na nini na nini, mimi sizai ananicheka, mimi maskini ananicheka, mimi sijasoma ananicheka, mimi sijui nafanyaje ananicheka.
He love for me, whatever I have. Me, I don't have offspring. I'm in a poverty line. I don't go to school. Whatever it is, just relax.
Relax. Penina alimcheka sana, cheka sana. Wewe mwanamke gani wewe tasa? Uko nijaza choo tu hapa. Upo upo. Penina hakutamani kupigana vita ile. Yaani Ana hakutamani kupigana vita ile katika damu na nyama. Wakawa wakienda Shilo kwa kuhani Eli mwaka kwa mwaka, wakimtolea Mungu dhabihu kule Shilo mwaka kwa mwaka.
Today,
Mama alipokuwa akienda kule, anasimama madhabahuni mbele ya kuhani Eli, analia na mwaga machozi.
he cried on the altar.
Yule kuhani Eli akamwambia Ana, we mbona unafanana kama mmoja wa wanawake wapumbavu waliolewa?
He tend to ask, why do you like someone is so drunk?
Maana alipokuwa akiomba, wakati mwingine alikuwa anaombea katika tumbo, yani midomo tu inacheza, analia kwa uchungu kwenye kifua, anapigana vita yake ndani ya kifua,
Sometimes we tend to ask, he fighting from his heart.
analia ndani.
He tend to cry within himself.
Eli anasema, wewe kama mmoja wa wanawake wapumbavu waliolewa na kunywa divai, kwani unapendelea kileo tena huko nyumbani mwa Mungu? Akamwambia, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye uchungu ninayeugua, moyo wangu, roho yangu imepondeka kwa Bwana.
My heart is sad, I have.
Miaka yote hiyo anataka Mungu amshindie vita yake, ampate mtoto.
He need a God so that he can help him.
Maandiko yanasema wakati ulipofika Bwana akamkumbuka Ana.
When it reaches time, God tend to
Bwana alipomkumbuka Ana hakumletea bora mtoto.
then it
Bwana alipomkumbuka Ana akamletea mtoto anaitwa Samueli.
tend to give a child who is called Samuel.
Sio bora mtoto, alimletea mtoto nabii, mtoto ambaye alimtia mafuta Daudi, mtoto ambaye alimtia mafuta Sauli, mtoto ambaye alikuwa mwamuzi wa Israeli, mtoto ambaye alikuwa nabii wa Israeli, mtoto ambaye ameandikwa kwenye Biblia mpaka leo amepewa kitabu cha Samueli wa kwanza na Samueli wa pili.
Just now I don't only the one tend to be anointed, tend to anoint Saul, tend to be a prophet Israel, tend to be in the Bible. Even
Alimtafuta kwa miaka mingi, lakini Mungu alimjibu kwa kishindo sana.
fight for a long time.
Haleluya! Siku zote huwa nawaambia watu, nitafutie mtoto wa Penina kwenye Biblia kama utamkuta. Umkuti. Yule ambaye alikuwa akipanua domo lake Anamcheka Hana, wewe uzai, wewe tasa, nitafutie mwanae kwenye Biblia. Lakini mwanamke yule ambaye alikuwa anaonekana kama amelewa, aliyeolewa katika ukewenza mapara, alionekana kama vile ni mtu anayejaza choo, alionekana kama mtu asiyefaa kabisa, alionekana ni mtu takataka kabisa, mtu ambaye hana thamani yoyote, hata kiasi kwamba kumsababisha akose thamani kwa mumewe, hana mtoto.
Just like a polygamy.
Bwana akasema ngoja, mimi najibu kwa wakati, najibu kwa wakati, tena si bora mtoto, nitakuletea mtoto ambaye atakuwa alama, atakuwa sign, vizazi na vizazi watamsoma, wataelewa habari zake.
Lord says that I answer every time. It is not just things.
Leo ukiingia kwenye Goliath,
We see David tend to beat Goliath by using his
kwa mara aliyotoka kwenye kombeo lake, Goliath akapigwa akasambaratika.
the Goliath
Lakini ujasiri na power ya kumpiga Goliath, kuna mwanamke mmoja aliyemzaa nabii miaka ya nyuma, ambaye watu wengine walikuwa wanamcheka na kumdharau.
strength. There is a people
Mama aliyesema nataka bora, nataka mtoto aliye bora, si bora mtoto.
the Lord.
Kuna mwanamke mmoja aliyekuwa anashinda Shilo, mwanamke mmoja aliyekuwa anashinda kwa kuwa ni Eli, mwanamke ambaye alikuwa analia, anamimina moyo kwa Bwana, mwanamke mmoja mwombolezaji, hatoki nyumbani mwa Bwana, anamlilia Bwana.
There's a woman crying,
Baba akamkumbuka, Bwana akamkumbuka, akaleta Samueli ili kuleta furaha.
crying to the Lord. God was remember. God remember him. Samuel, to give up
Haikuwa furaha yake mwenyewe, ilikuwa ni furaha ya taifa. Ayayayayaya, ninakuombea leo hii, mwanangu ambaye uko hapa, vita unayopitia iwe ni kilio kwa Bwana, na Bwana aikumbuke vita yako.
for you. The one that the Lord. Answer your cry.
Ninaongea kama nabii wa Bwana, binti yangu, kijana yangu, Baba akupe aliye bora, aliye wa thamani.
Talk like a prophet. The one
Yawezekana umenenewa mabaya, watu wamekupa vicheko vya kibinadamu, umepigana vita kibinadamu, lakini sasa ni vita katika roho, sasa ni vita katika roho.
you have been they fighting for the earth. Now they
Kuna Samueli wako anayeandaliwa. Oh, haleluya, haleluya.
Samuel. Hallelujah.
Mwambie mwenzako kuna Samueli wako anayeandaliwa.
Samuel is preparing for you.
Mwambie hata waseme maneno kiasi gani.
Even when they talk anything.